Sana.
Oh,
Tulikuwa tunakwenda kanisa moja kule Mombasa, ACK.
yes.
Alright?
Mhm.
Sitamtaja kwa majina, lakini ingawa hayuko nchini pia, yuko Marekani sasa hivi.
Okay. Okay.
Yuko Marekani. Alright? Ni mwanadada. Okay?
Mhm.
Ni mwanadada. Ni mtoto wa kike, mtoto wa Kikikuyu hapa kutoka hapa maeneo ya Central.
Okay. Mm. Yes.
Ni family friend, ni wa karibu sana katika familia yetu.
Yes.
Rafiki wa karibu sana wa dadangu Rosina.
Okay.
Alright? Na pia alikuwa rafiki wa karibu wa marehemu dadangu anaitwa Amy.
Mhm.
Amepitia mambo mengi sana Awilo. Sana sana sana. She's gone through a lot. Ushai kuona mtu mpaka unasema ai haitoshi?
Unasikia Mungu kumwambia Mungu usimpatie hata ka break yawa.
Ah, jamani, have you ever felt yes.
It's too much. Huyu mtu mmoja anapitia hizi vitu zote.
Si gawia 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 watu wengine jamani pia.
Eh.
Too much.
Yes.
Amepitia mengi sana. Alikuja akaolewa, ndoa yake ikaharibika.
Mhm.
Babake alikuja akawa mgonjwa akaaga dunia.
Mhm.
Mamake pia akaja akawa mgonjwa sana. Kuna kitu alifanya pale ili kujaribu kuokoa maisha ya mamake, siwezi kusema, atajulikana zaidi, lakini kando na pale pia yani mambo yake alikuwa ni mtu ambaye mnamuombea kila siku.
Mhm. Eh, eh, eh.
So jana alinipigia simu akaniambia narudi nyumbani Kenya na ananikaribisha nyumbani kwenye sherehe za mtoto wake.
Wow. Wow. Ah, okay.
Nikasema umepata mtoto, congratulations, nikafurahi sana.
Eh, eh.
Tukafurahi naye, tukapiga story naye sana. Akaniambia nakuja na familia yangu na bwanangu. Nikasema, ulifunga ndoa tena, congratulations. Ushai kusikia vitu vingi unasema ananishtua shtua tu.
Wow. Mpaka unamfurahia haki.
Unamfurahia tu. So alikuwa ananipatia news mpya mpya tu.
Mm. Yes.
Kumbe uli congratulations. Sasa mimi nilikuwa tu congratulations, congratulations, congratulations.
Mm.
Nikafurahia, tukaongea kwa muda mrefu sana. Ananiambia Mwakideu, unajua siku zote yani ukae ukijua kwamba mwangaza uja tu.
Kweli. So true.
Yani upende, aliniambia upende usipende,
So true. Mwangaza utakuja.
asubuhi lazima ifike.
Hata iwe giza aje. Hata iwe giza aje.
You know, people used to say that thing, lakini it did make sense to me mpaka aliponiambia mwenyewe kwamba giza huja ndio, lakini
Mpaka sasa unaiona. Mm. Mwangaza utaingia.
asubuhi itafika tu, whether you like it or hata wewe ukiamua utaki, lakini asubuhi itafika.
Haki. Oh yeah. Oh yeah. Itafika.
Mwangaza huja, neno Mwakideu, mwangaza huja, asubuhi hufika.
Yeah.
Na mimi nilikuwa niko nikijua kwamba asubuhi yangu inakuja.
Mm.
One day the sun will rise.
Oh.
Ah, yeah.
Oh.
Jana kidogo nilie bwana.
Ana sound ni kama she's very happy mahali yuko sasa.
Extremely. Yani for the first time there is a call from America from her ambayo ni ya furaha.
Wow. Wow. Yeah, it's not bad news.
Ilikuwa ni simu zikipigwa ni yani tuna
Ukiona simu yake nguvu inakuisha kabisa.
inaisha. Unasikia sijui umuombee, sijui nini.
Oh.
Yani ilikuwa ni simu ya kulia sana.
Yaani simjui lakini hata mimi nimemfurahia haki.
Nikasema jamani, kweli kweli kweli, whether we like it or not, mwangaza huja tu, asubuhi hufika.
Haki. Mm. Unakuja tu. Unakuja tu jamani.
Jamani, leo nikasema katika kauli, nataka tu ku encourage mtu anayesikiliza, asubuhi yako inakuja, asubuhi yako inakuja na itafika.
Haki, yeah. Eh, kabisa. So don't give up.
Don't give up.
Keep going.
Oh yes.
Keep going.
Oh yes. Na chochote unachokitaka aminia.
Wow.
Kama wewe umesema mimi nililelewa vizuri, lazima tu nitaolewa na nitakuwa ndani ya ndoa na nitapata familia yangu.
Mm.
Namna hiyo ndo unataka, itafanyika, itakuja hiyo.
Itakuja. Itakuja. Oh yes.
Asubuhi huja.
Ah, nimependa sana.
Ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.